Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake mbele ni CCM, mchakato wa katiba ufufuliwe. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Serikali yapongezwa kulinda Ngorongoro Loliondo, kaya nyingine 24 kuhamia Msomera leo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Ndumbaro wa katiba utu haki vimezingatiwa Loliondo Ngorongoro. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Mdee wenzake mambo magumu, habari katika ukurasa wa 4. Mume auawa kwenye fumanizi, mtalaka akatwa kiganja, habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo likiandika ajali ya treni ya ua 4 ya jeruhi 132. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wamekwama ise. Mahakama Kuu imetupilia mbali maombi ya wabunge 19 akiwemo Halima Mdee, na sasa hatima ya wabunge inabaki kwa spika wa bunge Tulia. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika CCM wafungua milango mchakato wa katiba mpya, yaiomba serikali kuangalia namna bora ya kufufua na kukwamua mchakato wa katiba mpya kwa maslahi mapana ya taifa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika mbunge wa Ngorongoro Adama Nyongo bungeni, serikali kuja na sheria. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wapewa siku 60 kutapika bilioni 10. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa mbele wa gazeti hili, kilichowaangusha kina Mdee kortini. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Mbunge aendeleza moto wa kikokotoo aliyowasha Bulaya. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika CCM katiba mpya ni muhimu kwa sasa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika msako wahamiaji haramu Loliondo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Watu wanne walivyofariki ajali ya treni. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. TEF yalaani mgambo wa jiji kubugudhi wauza magazeti. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Mufti mkuu ahimiza chanjo Uviko 19. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika utata waibuka bungeni zabuni ujenzi SGR. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele kwenye habari za michezo na burudani limeandika sherehe ya kombe Yanga bab kubwa. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni CCM yatoa mwelekeo kuhusu katiba mpya, yasisitiza kufufua na kukamilisha mchakato ulioanza, yamuunga mkono Rais Samia kuimarisha demokrasia nchini. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika UN yaridhishwa ni kuhusu wakazi waliokuwa wakiishi Loliondo Ngorongoro, yafurahishwa na zoezi la uhamaji wa hiari unavyozingatiwa. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika bunge, mamlaka ya rais yaheshimiwe. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hamad Rashid Haikubali bajeti mwaka 2022 2023. Mahakama yaamua kesi ya kina Mdee. Habari inaendelea katika ukurasa wa 10 wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika mabalozi wastaafu wakosha ukuaji wa demokrasia nchini, habari katika ukurasa wa 4. Watatu wafariki katika ajali ya treni Tabora, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali kupeleka walimu Msomera, habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti Uhuru. Ukweli daima, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM, maridhiano yanaenda vizuri, halmashauri kuu ya bariki mchakato wa katiba mpya, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Treni ya TRC ya ua 4 ya jeruhi 132 Tabora yapata ajali ikitoka Kigoma kwenda Dar, habari ni katika ukurasa wa 3. Gazeti Tanzania Leo limeandika RC Makalla atoa siku 60 kurudishwa bilioni 10, habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Mdee wenzake wa Kisiki mahakamani, maombi yao yatupwa, sababu yatajwa, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Gazeti hili likiandika chanjo Uviko 19 kutolewa kila Ijumaa msikitini Mufti, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika TEF yatoa tamko unyanyaso wauza magazeti da, habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Katika michezo, gazeti Tanzania Leo limeandika Yanga Fei Toto watikiswa, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Ngorongoro, dunia yapongeza hatua za serikali, yastaajabu uzuri wa eneo na nyumba za Msomera wanakohamishiwa wananchi wa Ngorongoro, yaridhishwa na ushirikishwaji katika zoezi hilo na uzingatiaji wa haki za binadamu, yaiona Tanzania ni nchi inayojali maisha ya wananchi wa sasa na kizazi cha baadaye. Familia nyingine 24 kuhamia Msomera awamu ya pili leo, wengine waomba kuhamia maeneo mengine. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika operation kusaka wahamiaji haramu Loliondo kuanza, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika wanne wafariki ajali ya treni Tabora, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Jamvi la Habari likiandika kina Mdee wabwagwa mahakamani kesi ya ubunge, habari inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Alhamisi leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni BM3 apewa mazoezi Yanga, mabingwa wapigiwa saluti, Fei Chiko wafunika. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ni Yanga 2 Polisi Tanzania 0. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba yavuta winga Mkenya. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika kutua Dar kesho, Onyango asaini miwili Simba, kiungo mpya Arsenal atamba. Habari ni katika ukurasa wa 18. Msuva Yanga kwanza, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwanaspoti likiandika wauza magazeti waheshimiwe, tetesi za usajili Ulaya, kijiwe cha Salim, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu bara leo Alhamis ni Simba vs Mtibwa Sugar saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Sport Extra Alhamisi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni haijawahi kutokea, Yanga watumia gari la Madrid kubeba kombe. Tayari tumeshaagiza gari maalum kwa ajili ya kushangilia ubingwa huo. Gari hilo linafanana na ambalo walitumia Real Madrid. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Sport Extra limeandika Yanga Sports Club yamficha kiungo mpya Simba Sports Club.
Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha mpya Simba Sports Club watu wadaa usiku. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Bilioni 1 kumng'oa Fei Toto Yanga Sports Club. Simba wana jambo lao leo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huko gazeti hili likiandika Yanga Sports Club yaichapa Polisi Tanzania, matokeo ni Yanga 2 Polisi Tanzania 0. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo lenye kusema ni uhondo tu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Sport Extra linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.